Kwani wewe na mama ni nini kinachoendelea? Kwa sababu siwaelewi. Mnaonekana tena kama yani mmeanzishana jazba. Maanake umepita pale, umemsalimia mama, mama hajaitika. Na mama alivyokukata jicho ni kama kana kwamba kuna kitu kinaendelea. Linda, tafadhali. Usije ukafikiri kwamba utakuja kuleta tena mambo mengine ya ajabu, alafu mimi nikakusamehe nikakurejesha kazini. Inabidi uwe makini sana. Na inabidi ujue kwamba kazi yako ni kitu cha kwanza, kwa sababu ndicho kitu unachokitegemea. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Unamjua mamako vizuri, Fina. Mimi sijamkosea mamako. Nimemsalimia amekataa kuitika. Sasa mimi nimfanye nini? Ina maana ningemlazimisha ama ningemchapa viboko? Haiwezekani. Mimi nilichoamua tu ni kupita na kuondoka na kuja katika ofisi yangu. Na nimekuja hapa kukuuliza kuhusiana na yale mafaili ya jana. Na usijali, hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Tayari nilishajifunza na naelewa umuhimu wa kazi yangu. Natumai iwe kama unavyozungumza, kwa sababu najua vidrama vyenu. Na unajua kwamba mamangu siwezi kumfukuza kazi. Yeye tayari yuko pale. Labda mzee mwenyewe aweze kumsimamisha kazi. Lakini mimi hapana. Linda, hata kama unakasirika kiasi gani, hata kama kuwe na ugomvi kiasi gani, jua namna ya kujisimamia. Lakini sio kugombana ama kurushiana maneno katika ofisi. Na wala sio hiyo hali mnayoendeleza. Kwa sababu tuna shughuli kubwa ambayo inakuja na ni lazima mshirikiane na mama ili kuweza kuandaa ripoti ambayo iliyokamilika. Sasa mtafanyaje kazi hivi? Kiukweli katika kufanya kazi mimi sina shida yoyote. Fina, mimi nimesha kuhakikishia kabisa. Mambo ya utoto niliacha. Na mambo ya upumbavu, kuwa na hasira ambapo sioni wala haistahili kuwa mimi kuwa na hasira, sikuona umuhimu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja kuhusiana na mama yako, labda wewe uweze kuzungumza naye. Mimi sikatai kufanya kazi. Kazi yoyote ambayo atakayonielekeza na atakavyotaka tufanye, mimi niko tayari kabisa kuweza kuifanya. Sawa, ngoja na yeye nimsikilize. Alafu tutakuja kukaa pamoja ili tuweze kutafakari ni namna gani ambavyo tutaweza kufanya hiyo kazi. Na kuhusiana na faili la jana bado nalipitia. Nikikamilisha tu nitakuita. Mansuni, nakuelewa kwa kiasi gani uko na uchungu, lakini tafadhali nikuombe uwe mvumilivu na pole sana kwa kile kilichotokea. Najua kwa kiasi gani ulimpenda mama yako. Hata mimi ningevaa viatu vyako, kiukweli roho ingeniuma kama inavyokuuma sasa hivi. Mansuni, najua shangazi huku alikotangulia mbele za haki atakuwa na amani, kwa sababu tayari alishatengeneza amani yake hapa duniani. Usiwe na shaka. Mama yangu ndo mtu pekee jamani nilikuwa naye. Mama yangu ataniita Mansuni, atanitukana Mansuni, ataniambia kitu chochote, lakini tutagombana hapa na pale na mwishowe tutapatana. Ana wewe na mama yako, mimi mama yangu ametangulia, amekwenda. Ana, niko peke yangu, nimebaki peke yangu na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kunisaidia. Mansuni, uko pamoja na sisi. Sisi ni ndugu zako, tutakusaidia pale utakapotaka. Hakuna, hatuwezi kukuacha. Mansuni, pole sana. Najua ni kiasi gani unavyojisikia. Umenikumbusha uchungu. Umenikumbusha namna ambavyo babangu alivyoondoka, namna nilivyojisikia. Niliona kama nimepoteza dunia yangu yote. Kwa hiyo usidhani kwamba sikuelewi, nakuelewa. Ana, mamangu alicheka. Mamangu alicheka. Mara mwisho aliniangalia akaniambia, Mansuni, uishi vizuri na Mangi. Yaani kumbe ndo alikuwa ananiaga. Ananiambia kabisa niishi vizuri na Mangi, Mangi ambaye alikuwa mtaki. Jamani, kama ningejua ningekaa na muda mrefu na mama yangu, nisingemfanyia vituko. Mimi sina pesa yoyote. Mangi mwenyewe tumeshampurura katika ugonjwa. Hebu niambie, leo mamangu hayupo, pesa zote tulizotumia, alafu tena leo hii ni lazima tukampumzishe. Tupumzishaje? Wewe ni ndugu yangu, hatutokosa namna kuweza kumpumzisha shangazi. Mimi nakuomba tuweze kuondoka na kwenda nyumbani.
na kisha tukawataarifu watu wengine. Tutapata tu mwafaka. Na usijali, mimi na Robert nakuahidi kabisa tutakusaidia.
Hebu niulize wewe, mbona unapita hapa kama kiuno nyigu? Yaani unapita hapa kabisa ukijitikisa. Mimi sio mke mwenzio wewe. Tena ukome kabisa. Nilitaka kujua huko ndani leo mbona moshi haufuki? Ina maana kuna chochote kinachopikwa au nini kinachoendelea huko? Maanake mimi sielewi kabisa. Niko hapa tumbo linanguruma, minyoo yenyewe inaita huku tumboni. Unapita hapo ukinitikisia mabega. Kitako chenyewe kidogo kama cha kwangu, kikalio cha nanasi.
Sasa tutapika chai nani? Wewe si umeenda huko ukakutana na huyo kibao kata akakupatia mapesa, kanunue sukari. Hakuna sukari, na baba bado amelala, mama amekwenda shambani. Unataka nipike chai na nini? Ndio maana niko hapa natembea tembea ili muda uweze kwenda. Wewe unafikiri minyoo inacheza huko tumboni kwako mwenyewe? Lakini pia najua kwamba wewe tulikuwa tunapika chai nyingi unabeba kwenye kibobo, maana yake ulikuwa unampelekea kibao kata. Na kibao kata hana pesa yoyote. Yaani amebeba tu masharubu kama mke wa mchawi.
Hebu we mtoto uwe na adabu wewe. Wamtukana kibao kata hapa, kibao kata waingiliaje? Eti wewe. Sukari hamna, si ungemwambia mamako kabla hajaenda shambani? Ulitegemea nani ambaye anunue sukari hapa? Ushasema kibao kata hana pesa. Mtoto acha ujinga. Acha kujaza makamasi katika hicho kichwa chako. Hana pesa lakini wewe mama yako ana pesa. Kwa nini usingemwambia mama yako akanunue hiyo sukari? Sasa sisi tukae hapa minyoo inatuuma, tumekaa tu hapa nje. Kwani sisi ni waimba kwaya?
Sasa huyo mama ningemuona wapi? Ina maana ningeamka nikajikunguta usingizini, yani kama jambazi. Usiku wa manane nikiwa naomba sukari. Wewe kama ulimuona kwa nini ukuomba sukari? Kwa sababu mimi sioni kazi yako hapa uliokuja kufanya. Yaani umekuja tu kujiparaguza hapa, kukimbizana kimbizana na wanaume. Halafu hakuna kitu chochote. Mumama mzee. Wakati wenzako wanalea wajukuu, uvivu tu wa kuweza kulima huko shambani. Uvivu wa kuwa mganga wa kienyeji. Hata singekuwa mganga singepata pesa.
We mwana ukome wewe. Tena ukome kama ulivyokoma titi la mama yako. Huyo mama yako ndio ungemwambia angekuwa kwamba mganga wa kienyeji. Mwangalie kwanza na uso wake ulivyopalala. Uso umepalala utasema gazeti lililosomwa mara nyingi. We mtoto wewe. Nishakwambia mimi sio mke mwenzio. Hebu nenda kamfuate mamako huko shambani. Si unajua mahali pa kumtoa. Mwambie watu huku wanaumwa na njaa. Kwa sababu wewe ndio unaweza kuongea naye. Hebu mniache mimi. Yaani nisipatiwe mapenzi eti kwa sababu kuna mmoja amekasirika. We ukome wewe nyorudodo.
Kiukweli mama, kinachoendelea mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba Ryan alikuja akiwa analia na alimweleza baba kwamba yule mwanaume ambaye mama yake alimwambia kwamba ni baba yake sio baba yake. Ryan alisema kwamba mama yake alimpatia baba mwingine. Na mama, guess what? Sijakupa tu umbea. Unajua siku hizi yani kama nataka kuacha umbea hivi, lakini mama unanirudisha. Wacha tu nikusimulie. Basi mama, huyo baba yake kumbe mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji? Mganga wa kienyeji anakuwaje babake Ryan? Ina maana unataka kuniambia kwamba Sia alikwenda kutembea na mganga wa kienyeji? Sasa kwa nini alimpeleka mtoto kwa baba ambaye asiyekuwa ni wa kwake? Hivi si viroja jamani? Unawezaje kumtangisha mtoto namna hiyo? Si bora angemwacha tu kwa Frenki, yule mtoto asijue chochote kuhusiana na babake. Mbona haya ni makubwa? Hii ni nini sasa? Ni aibu gani?
Ndo hivyo mama, hicho ndo kinachoendelea kwa mzee Frank. Ndo kinachoendelea. Lakini mimi ninachomshangaa Ryan, kiukweli amebadilika. Amebadilika sana. Hata makelele kupiga piga sijui nini, hana huo muda. Lakini anachoshangaza, kwa nini hataki kuja ofisini? Tungefanya kazi sote hapa. Tungemfundisha namna ya kufanya kazi. Tungemfundisha namna ya kuweza kujituma. Akapata pesa zake. Akafanya kazi kama watu wengine, akajikwamua katika hayo maisha ambayo aliyoko. Kashajua babake sio mzee Frank, ni mganga wa kienyeji. Nini kilichobaki? Kujituma. Labda kama anataka kupaa na babake.
We mtoto, wewe mtoto, chunga ulimi wako. Ryan hakutaka kuwa baba yake awe mganga wa kienyeji, mimi ninavyojua. Ni lazima atakuwa yani ana masikitiko makubwa. Hata ungekuwa ni wewe, ukapelekwa kwa baba huyu, kesho ukapelekwa kwa baba yule, kesho kutwa lazima ungejisikia vibaya.
Inabidi uwe karibu na huyo mtoto asije akajinyonga bure. Si anamkosea sana binti yake. Kwa nini anamfanyia vituko vya namna hii jamani? Kwa kweli mimi sijapendezwa hata kidogo. Na wewe kuwa makini na mdomo wako mwanangu. Umenisikia vizuri? Sikuwahi kukukuza ili ukapata kwenda kupigana vita ambavyo havikuhusu.
Mama nisamee bwana, au ni maongezi ninayoongea na wewe, lakini siwezi kuongea na Riani. Mama, mimi namwonea huruma, ndio maana nataka aje afanye kazi, angalau matatizo yake na akili yake itakaa sawa.
Kwa hiyo mama, baada ya yule mfanyakazi wako kuweza kuondoka, amekuaga leo anaenda wapi? Au ameenda kusakanya bwana mwingine? Maanake yule ana nyota mbaya ya mabwana, atakuwa ameenda kuchukua bwana mwingine. Leo ndo unataka mimi niingie nifanye kazi zake, wakati akiwepo unataka yeye ndo ashikilie kila kitu, yani ashikilie usukani wa kila kitu. Mama, mimi jamani sio kiraka, kwa sababu kiraka pekee ndo ambaye anaweza kukaa na kukaba kila sehemu. Yaani wewe unaniambia hivyo ni kama nani? Ni kama nani Jamila? Una kazi gani ambayo unafanya hapa nyumbani? Ni kitu gani ambacho unachokifanya hapa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Afadhali hata amekuja yule mgeni, hatujui, lakini anashughulika, anafanya kazi na anajituma kufanya kazi kwa bidii mpaka unapata chakula. Halafu umekaa hapo na hayo macho yako unanitumbulia kama nyoka aliyemdanganya Eva akala tunda, Adam na Eva wakala tunda. Una kichaa wewe. Najua sina umuhimu wowote katika maisha yako mamangu. Sijawahi kufanya jema lolote. Hakuna kitu chochote ambacho nitakachokifanya Mangare akione kwamba ni kitu chema. Mama, kila kitu utaniona tu nafanya kitu kibaya, lakini utawathamini wapita njia kuliko hata mimi mtoto wako. Yaani unaweza kumwamini mpita njia kuliko hata mtoto wako. Mama, maisha gani haya sasa? Ndiyo naweza kusema kwamba mimi sina kazi, sina kitu chochote, niko nyumbani, lakini kwani mama nimependa? Najituma kutafuta hiyo kazi, kwani nimepata? Na unakuja kuniambia kabisa, yani unanifungulia na huo mdomo wako. Umekosa kazi. Kazi ziko, kazi kibao. Hata za kwenda shambani nikikwambia Jamila twende shambani, unapandisha mabega. Yaani wewe ndo unajua kulala kuliko watu wengine. Maisha yako sijui hata atakuwaje. Na kama unafikiria kuna kitu chochote yani utapata, unasubiria kwamba mimi nidondoke ti nife ili uweze kupata kitu chochote. Nitakuwa nimevimaliza hivyo vitu hata kabla sijafumba haya macho. Sijafumba haya macho. Naona vizuri ama macho yangu yananidanganya? Andora, wewe ni mjamzito?
Shida, sema kilichokuleta. Mambo ya ujauzito au kutokuwa na ujauzito ama kujaa ujauzito, hayo hayakuhusu. Na natumai hujaja hapa na ujinga wako, kwa sababu siko hapa kuweza kusikiliza upuuzi wako. Mimi tayari niko na mambo yangu mengine na nahitaji kuuza ili niweze kupata pesa. Siko hapa kuweza kufanya maongezi yasiyokuwa na pesa wala yasiyoniingizia kitu chochote. Tafadhali. Na kama unaogopa kuhusiana na mimi, usijipe umuhimu katika maisha yangu.
Kiukweli nimepata bumbuazi sana nilipokuona wewe ni mjamzito. Sikujua kama ni rahisi hivyo kupata ujauzito, sijawahi kupata. Kwa hiyo nisamee sana kama nitakuwa nimekukosea, lakini sijaja hapa pia kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja hapa kuweza kuongea na wewe Andora. Naomba unisaidie kwa sababu wewe sasa hivi uko katika nafasi nzuri, niweze kupata tu mtaji, mtaji ambao nitafungua kibanda changu na kuweza kuuza genge la kisasa.
Kama umekuja kwa ajili ya mimi kuweza kukusaidia, kwa sasa hivi nikwambie tu sina uwezo huo. Labda tusubiri kama miezi 3 ndio uweze kurejea hapa tena. Lakini pia kama umekuja kwa ajili ya kunijaribu, tafadhali nitakuomba urejee katika njia ambayo uliokuja nayo, kwa sababu hutoweza wala hutofanikiwa kuweza kunijaribu mimi. Mimi ni mwenda wazimu, ni kichaa, akili yangu haiko vizuri. Kwa hiyo kaa mbali na mimi kabisa.
Sijaja kwa ubaya kama nilivyosema hapo awali, na kuhusiana na hiyo miezi 3 mimi nitasubiri, na kuomba usiniache, nisaidie. Nimeshachoka kufanya kazi za vibarua katika majumba ya watu. Andora, najua kwamba wakati mwingine nimekuwa ni mtu ambaye sina kauli nzuri. Naomba nisamehe pale nilipokosea. Na hongera kwa ujauzito, umekupendeza. Hivi wewe niisha kuambia nini? Unakuja hapa na kumlaghai mama yangu.
Unajidai unakuja kufanya usafi. Ni mtu gani anaweza kuja kufanya usafi na kitambi kilichosambaa kila mahali? Yaani unavaa vitopu wewe. Kwa tumbo gani ulilokuwa nalo? Unaona kama unaweza kunitega mimi? Unaniona kama vile ni mtu ambaye unaweza kunibeba ufala? Sikiliza nikwambie wewe chokoraa damu. Chokoraa ambaye uliyeshindikana. Tena baamedi wa kike wewe.
Ha, jamani, mtu asijivalie mavazi yake ya mjini. Yaani mavazi ya mjini ndio yanayokupeleka mbio namna hiyo? Kwa nini nimekufanya nini bwana Sharubu? Mimi nimefanya kitu gani? Yaani mimi nimejivalia zangu kama kitambi cha kwangu. Sasa niweke kichopu changu ndani eti kwa sababu mimi naogopa watu wataniona tumbo limesambaa? Ai jamani, tumbo halina makovu, halina harara, halina chunusi, halina kitu chochote. Sasa kwa nini silitembeze? Nina shida gani? Ah, babu we. Mimi sijaja hapa eti kwa sababu nataka nikutege. Nikutege na nini? Nitege kitu kilicholala? Wewe unaweza kutega sanamu liloanguka.
Peleka tumbo ndefu kama nini huko. Nisikukuta huko nyumbani kwetu. Bwana Sharubu ni bibi yako, yuko kijijini huko Mwanga. Ameota sharubu kama mtoto wa kiume. Mwangalie masikio yake yale yamekaa kama upekecho wa kupekechea uji. Unataka kuniletea ujinga mimi? Ubaradhuli. Kama unafikiri kuna kitu chochote utakachoambulia kutoka kwangu, wacha nikwambie. Kuna mtoto mrembo mkali. Mtoto ambaye ameumbika, ana shepu. Sio kama wewe, shepu ya mche wa sabuni.
Bwana, unafikiri kwamba umenitisha? Hujanitisha kitu chochote. Kweli mimi nina shepo kama mche wa sabuni, lakini angalau navutia. Hebu niangalie mimi jamani, shavu lilivyodondoka, nilivyoshiba, sina maradhi wala hakuna kitu chochote ambacho eti katika moyo wangu kimekuwa kama mlemavu. Kila kitu kinafanya kazi vile kinavyotakiwa. Lakini wewe mwenzangu, ai, kaput. Ha? Unatembea tu umebeba ndevu kama mtoto wa kiume, lakini hakuna. Unataka niseme hapa nianze kutiliwa nongwa? Ah, niache mimi nikafanye kazi nipate pesa kwenda kununua kitopu cha pili.
Sihitaji hayo maelezo unaonipatia. Itabidi ukae nayo wewe mwenyewe. Lakini ninachotaka kusema hapa, mimi nilipanga masharti na nilikupatia kila kitu. Haiwezekani mtu mmoja akafanya kazi hoteli nzima. Huo ni unyanyasaji. Nimeajiri watu wawili na wengine wanaanza kazi mwezi ujao. Alafu mmoja tu ndio ambaye anafanya kazi eti kwa sababu ni rafiki wa Meku. Hiyo ni nini? Hicho ni nini kinachoendelea? Kazi yako kweli unaitaka we Melia?
Lakini mimi sioni kitu gani ambacho nilichokifanya. Kiukweli, ule mzigo ambao nilikuwa nimemtuma Lili ulikuwa unahitajika nao. Sasa ni nani ambaye angeweza kwenda kufuata wakati wewe mwenyewe ulikuwa hujaja ofisini? Na ndio maana niliweza kumwagiza Lee aweze kuleta hapa, lakini inaonekana kama mimi nilifanya makosa. Nisamehe sana kwa kipenzi chako kuweza kufanya kazi nyingi. Basi mimi ningeweza hata kufanya naye kama ndivyo ulivyokuwa unataka, labda tungeweza kufanya hivyo. Ama
Ungekuwa ni mtu mwenye busara, wangefanya kazi wakamaliza, kesho wakafuata huo mzigo, kama ulikuwa ni mzigo wa maana sana. Lakini hakuna kitu ambacho ulifanya kama hicho, na ulifanya dhahiri kabisa ukiwa unajua kwamba unamkomesha Casablanca. Hilo nalijua kuhusiana na wewe Melian. Una kitu chochote ambacho unaweza kunidanganya? Wewe umeungana na Lee sasa hivi ili muweze kumtetemesha Casablanca aweze kuacha kazi hapa. Sasa kwa taarifa yenu, wewe na Lee mtaacha kazi, Casablanca ataendelea kufanya kazi hapa.
Lakini Meku, kwa nini unaingiza masuala ya hisia na mapenzi katika kazi? Jamani, nimeshaomba msamaha. Kama nilikosea naomba sana nisamehe, lakini sikujua kama nilikuwa nafanya makosa mpaka ulipokuja kunieleza. Kiukweli, naona kumwagiza Lee imetaka kunitokea puani. Nikwambie bosi wangu, haitojitokeza tena. Na una haja ya kuweza kunifuta kazi. Sasa nitaenda wapi?
Utachagua pa kwenda, kwa sababu mimi nilikusaidia ulipokuja hapa na nikakupatia nafasi nzuri kabisa umeneja. Sasa hivi unataka kunizidi hata mimi niliyekuajiri. Shukuru sana una mtoto mwenye busara kama Robert. Lakini kama sio Robert, nisingetaka kukuona katika nyumba yangu. Na sijakuleta uje ulale. Nimekuleta uweze kuja kufanya kazi kama wanawake wengine wanaofanya kazi katika majumba yao. Nimemweka mfanyakazi, sio boi wako wa kuweza kumtumikisha kila kitu unachokitaka. Unatakiwa kitu cha kwanza Ufanye kazi na ubadilike, la sivyo nitakutupa huko nje uende kwa huyo mume wako mganga.
Nakuahidi tena litojitokeza. Nitafanya kazi vile unavyotaka. Kiukweli, nitasahihisha makosa yangu yote. Na hata kama utataka niombe dunia nzima msamaha, mimi niko tayari kwa yale niliyoyapitia. Frank, siko tayari kuweza kurejea kule. Nakushukuru Frank kwa kuweza kunisamehe nikaweza kurejea katika nyumba yangu. Nakushukuru sana. Na nisamehe pale nilipokosea.
Unapofanya makosa huwaga unaomba msamaha kama mtu ambaye yuko tayari kubadilika, lakini zinapopita sekunde chache tu unajisahau na kuona mtu ambaye unaweza kutawala kila kitu. Sasa na kuangalia kwa macho mawili, utakapoleta ujinga, kiukweli nitasahau kama mimi niliwahi kuwa mume wako, na unanijua mimi nikishapata kichaa hutaupenda hata kidogo kile kitakachotokea katika maisha yako.
Nakuahidi hilo halitawahi kujitokeza. Kiukweli nitakuwa mwema, mwanamke mwema, tena mwema kabisa. Nitakuwa mtu ambaye hujawahi kumtarajia wala kumuona. Kiukweli najuta, tena najuta sana kwa upumbavu ambao niliwahi kuufanya. Na kuahidi sitoweza kabisa kuweza kurejea upumbavu kama huo. Nitakuwa mtu ambaye ni mama wa familia, sio yule mjinga si ambaye nilikuwa huko zamani.
Daberi, mimi huyo mwanaume namtumia tu, sio kwamba nataka kuzaa na huyo mzee, na ndio maana anatumia uzazi wa mpango kila wakati. Yeye halijui hili, lakini siko tayari kabisa kuweza kupata mtoto na yeye, na siwezi. Kabisa, ni lazima nijilinde, na ndio maana nimekuwa nikirudi hapa kila wakati. Wewe unaniambia kwamba nimwambie nani ambaye atanipatia maisha mazuri kama anavyonipatia ule mzee? Kiukweli ule mzee amekuwa akinipatia maisha mazuri kwa muda mrefu na ananipenda kwa kweli.
Mdogo wangu, unajua nakusikitikia sana. Yaani wewe unatumia uzazi wa mpango hata mtoto mwenyewe huna. Huko baadaye ukija ukianza kupata usumbufu, unaanza kumlaumu Mungu sasa. Miriam, hebu achana na hao waume za watu. Acha kufikisha sehemu yoyote. Kama ni tayari ameshakutengenezea njia, pita katika ile njia aliyokutengenezea. Mwache aende, arudi kwa mke wake. Ukute huko hata mke wake anasugua magoti na sala anazozisali zinakufanya wewe yani unaendelea tu kumomonyoka kimaisha.
Mimi nimeshamzoea bwana Daberi, na mimi simkatazi kwenda kumtunza mke wake. Anachotaka kumpa mke wake ampe, ni mke wake, ni haki yake. Lakini na mimi pesa anazotaka kunipa anipe, kwa sababu kazi mimi ninayofanya haitoshi kabisa kuweza kuishi maisha ninayoishi. Daberi, ila kodi ninayolipa ni kubwa bwana, tena ni kubwa kupita maelezo. Nawezaje kuilipa mwenyewe? Yaani kalipe kodi ya milioni 4? Daberi siwezi.
Mdogo wangu, utakufa mdomo wazi. Utakufa mdomo wazi wewe. Kwa nini usikae nyumba 700,000, 600,000, laki ngapi? Ukasefu hiyo pesa. Hata ukatafuta kiwanja chako na ukaweka hata kanyumba kako sehemu. Hivi tuseme tu huyo mzee leo hayupo, amekufa. Hutorudi kwenye hizo nyumba za hadi shilingi 40,000. Utakuwa na maisha, utakuwa unamtegemea nani? Au maisha yako yatakuwa ni kutegemea wanaume za watu tu? Watakuja kukuua wewe. Kuwa makini we mtoto. Na usio unakuja hapa hospitali kuja kuniambia upuuzi. Na hebu toka bwana, niweze kuhudumia wateja wagonjwa wengine huko.
Yaani Daberi, yani unakasirika kabisa. Makubwa haya. Ngoja niondoke. Nimejua naongea na rafiki yangu dada yangu, lakini kumbe Daberi na wewe yani jamani.